News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Okay, yes of course, mtazamaji wa Bongo Trend TV, nimemkamata mshikaji ambaye ni IT wa Wasafi anayehusika kupandisha video zote pale YouTube ya Wasafi, ya wasanii wote wa Wasafi. Eh bwana Kim, mambo vipi?
Poa poa kama kawa.
Shwari mzee wangu.
Shwari mzee.
Mzee wangu nimekutafuta kwa muda mrefu sana, hatimaye leo nimekupata ndani ya Cheka Tu mzee wangu.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah. Unaizungumziaje Cheka Tu ya leo?
Cheka Tu ya leo ni kali sana na kila siku Cheka Tu nazidi kuendelea kutuprove kwamba haitabiriki. Yaani kila mwezi unategemea safari watakuja this, watakuja kwa design hii, lakini wanatushangaza. Kila siku wanajaribu kuwa bunifu, kuleta vitu vipya, so big up to them, wanafanya kitu kikubwa sana.
Watu wengi wanakufahamu kama IT wa Wasafi, mtu ambaye unahusika na kupandisha video za WCB, wasanii wa WCB. Hiki kitu ulisomea mwenyewe ama Diamond Platnumz aliamua kukusomesha?
No, nimesoma by profession, mimi nimesomea IT lakini sipandishi tu video, mimi nadili na masuala yote ya digital ya lebo. Ni mkuu wa masuala ya digital pale. Kwa hiyo nasimamia masuala yote ya digital ya lebo na baadhi ya media. Kwa hiyo ni zaidi ya kupandisha video, ni vitu vingi pia. Humo humo kuna marketing, humo humo kuna consultants na vitu vingi sana. Kwa hiyo ni kitu kipana zaidi. Yeah, nilijisomesha mwenyewe.
Experience ya kufanya kazi na Diamond iko vipi kwako wewe?
Ni kubwa mno, haielezeki. Ni kubwa mno sana sana sana. Kufanya kazi na msanii mkubwa Afrika si jambo dogo. Ni ndoto ambayo kijana yote anatamani kuishiriki hiyo ndoto. Yeah.
Okay, by the way, nilibahatika kusikiza interview moja wapo wakati ngoma ya Zuchu alimshirikisha Diamond Platnumz ilitoa choma ilivyoshushwa. Ulidai kwamba mara nyingi YouTube wanashusha ngoma kutokana na audio, sio video. Ile ngoma shida ilikuwa ni nini hasa mpaka ikashushwa?
Ile ngoma ilishushwa tu na muuni. Kuna dogo mmoja tu alijaribu kutrigger na system ya YouTube akajifanya kama ndo mmiliki wa wimbo akaishusha. Unajua tatizo la YouTube, mtu yote akipeleka claim wanakuwa wanamsikiliza. So kama wewe ni una hatimiliki ndio una approve wrong kwamba hii kazi ni ya kwangu, anairudisha. So kuna mtu tu ni Mkenya ambaye alijaribu kufanya uchafu na akaishusha video. Yeah, so kwamba labda kulikuwa kuna kitu chochote, hapana.
Watu wengi wanamhisi Magic, kuna mshikaji anaitwa Magic Winga kama sikosei. Yes. Watu wengi wanamhisi mshikaji. Je, ni huyo kweli?
Hapana, sio Majikenga, sio. Ni jamaa mtu dogo tu ambaye hafahamiki.
Okay, usha kufanya kazi labda kupandisha video YouTube alafu ukakosea Diamond akakumind?
Mistakes zinatokea, je kuni mind. Nishakupandishaga video ya Zuchu Kwaru kabla hajatambulishwa na ikapata views mpaka 500. Alafu hawakujua, ila yeye haja kushtuka kesho yake. Na mwenyewe nilishasahau kama niliipandisha. So haikumind, nilijaribu tu kumwelekeza akaelewa. Yeah, it happens.
Okay, kitu gani watu wafahamu kutoka kwa Diamond ukiwa unafanya naye kazi? Diamond ni mtu aina gani?
Ni role model. Yaani kwetu sisi sio bosi. Yaani sisi tunaweza kusema ni mfanyakazi mwenzetu. Tukiwa tunafanya naye kazi, kuna muda tunajiuliza tuko na bosi ama tuko na mshikaji. So ofisini ni kama mshikaji, ni role model, ni mtu ambaye ikifika asubuhi tunamuona kashaingia ofisini na mpaka jioni anakuwa yuko ofisini na akitoka hapo aenda studio kurekodi. So ni role model. Yaani anatufanya sisi wafanyakazi tunashindwa kujiuliza tutafanya kazi vipi kumfikia bosi wetu. Yaani ni bosi ambaye anafanya kazi kuzidi hata wafanyakazi wenyewe. So ni mtu ambaye anazingatia na anathamini sana kazi yake. Ndio kitu ambacho anatuinspire sisi wenyewe tuendelee kupambana na tusikate tamaa.
Okay, by the way, labda kuna watu wanajaji bana, Kimu malipo yako ni shilingi ngapi pale WCB kwa kupandisha kazi?
Sijakuelewa?
Kuna watu labda wanajaji Kimu atakuwa analipwa shilingi ngapi na Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz.
Swala la mshahara ni swala la pesa, unaweza ukaliweka public. Kwa sio sawa nikisema nitangaze.
Okay, by the way tumemwona Brightest amepewa gari. Tukategemea mimi kwanza niko surprise sana, nikategemea kwamba lazima ataanza Kimu, alafu atapatia Brightest.
Watu labda hawezi kuwa na kumbukumbu. Mi ofisi Diamond alinizawadia gari siku yangu ya harusi, kama watu wanakumbuka. Siku yangu ya kufunga harusi, ya kufunga ndoa sorry. Walikuja wakaperform Wasafi wote na Diamond akanizawadia mimi na mke wangu gari. So nilizawadiwa gari, labda kama watu wamesahau. Ile harusi ya taifa ile.
Okay, by the way, Diamond ni mtu ambaye ana surprise sana kwenye zawadi. Ni iko hivi tu au kuna fanya kazi ni hiyo hiyo tu ambayo hapa magari au kuna wengine kashapa magari pia?
Wafanyakazi wengi tu wanapewa na yaani kwa mtu yote ambaye anafanya kazi vizuri, anajituma na anadeliver kwa ofisi, huaga na mtindo huo wa kuwa surprise kwa vitu tofauti tofauti, gari na vitu vingine. Yeah. So sio sisi tu.
Mimi nikimtoa Diamond sasa hivi kwa wasanii wa kiume nani ni bora kwako? Ni kutolewa wasanii wa WCB wote.
Ukimtoa Diamond na
Wasanii wote wa WCB wote ukiwatoa, nani msanii bora wa kiume kwako?
kwangu mimi Big Y.
Kwa nini B-Boy?
Ana talent sana. Ngoma yake ya mwaka huu ni ngoma ambayo kaimba kwa tofauti sana, nimeikubali sana. So kwa sasa hivi kijana Big Y ananikosha sana. Ndio msanii ambaye namsikiza sana kwa sasa hivi kwa Tanzania.
By the way, mwanzoni kabisa wakati Zuchu anatambulishwa, tulikuwa tunafahamu kama ndo meneja wake. Ni kweli ulikuwa meneja wake Zuchu mara ya kwanza?
Mimi Zuchu ni mshikaji wangu sana. Alivyokuwa anatambulisha vitu vyake vingi nilikuwa navifanya mimi kwa sababu ni washikaji, ni marafiki, tumeshare vitu vingi. So alikuwa hana manager alivyoanza, kwa asilimia kubwa kila kitu nilikuwa nakisimamia mimi, kuanzia social media accounts, emails na vitu vyote mpaka alipopata manager.
By the way, ulikuwa unatamani kuwa meneja wake Zuchu?
Hapana, sitamani kuwa manager wa msanii yoyote actually.
Kwa nini sana? Na meneja una hela mzee wangu mkwanja.
Hamna, manager ni talanta au ni talent ambayo mtu lazima uwe nayo. Sio kila kitu lazima uweze ukakifanya. Yaani kujua masuala ya kimtandao haimaanishi unaweza ukamuongoza msanii. Kuwa manager ni kipaji ambao pia inahitaji uwe na talent hiyo. So kwa mimi si fit kuwa manager msanii kwa kweli.
By the way, kazi yote tunakuwa tunafanya ina fitina duniani. Kuna watu wanamzungumza vibaya bosi wako Diamond Platnumz. Una neno gani la kuambia watu ambao wanamzungumza vibaya Diamond Platnumz?
Waendelee kwa sababu mtu wenye matunda lazima upigwe mawe. Ukiona watu wakuzungumzia vibaya ujue ufanye vizuri. So waendelee, si unajua ni mashabiki zetu. Ya, hatuwezi kuwazuia.
By the way, unapenda competition na Diamond ambaye anashindanishwa na Harmonize?
Siwezi nikasema napenda au nachukia, lakini competition is there. Watu wanamfanisha Messi na Ronaldo. Kwa watu ni kawaida kufananisha, lakini mwenye akili timamu anajua nani yuko vizuri. Huwezi ukamfanisha baba na mtoto hata siku moja, ushanielewa. Yule ni kijana wetu, tumemkuza, amekuwa maarufu, ameamua kutoka. Mwenyezi Mungu amjalie kwa hilo, na sisi hatufananishi mtu, kila mtu afanye kazi. So sisi Wasafi tunafuatilia vitu vyetu, tunafanya kazi zetu. Hatuko yani hauwezi ukatukuta tunamzungumzia msanii yote ambaye yuko nje ya Wasafi. So tuko focus na vitu vyetu actually. Yeah, ndio iko hivyo.
Okay, swali la mwisho kabisa. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanamisi vibaya boss wako kwamba Diamond Platnumz, kwamba Diamond sometimes anatoa misaada kwa show off. Unawaambia nini watu ambao wanasema Diamond anatoa misaada kwa show off?
Watakuwa na matatizo kwa sababu hatufanyi show off kwa mtu. Kitu kikitokea uje kiko hivyo. Sema ndio ilivyo watu. Watu wengi wanapendaga kuhisi labda ukifanya jambo ni show off, lakini hapana. Yaani hata wewe mwenyewe ukitoka na gari lako anakuambia show off na linga, kitu ambacho sio kweli. Yeah, ndio iko hivyo.
Mimi nashukuru kwa time yako. Mke wa pili tunaongeza mzee wangu.
Hapana, haiwezekani. Nimeoa wake wanne ambaye ndio yule pale.
Yeah.
Wake wanne kwa mtu mmoja. Asante.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.